Tuma sisi kama wachezaji na benchi la ufundi limetuhamasisha, tumeweza kujituma na wenzetu, tumeweza kupata pointi 3, tumeweza kupanda kileleni.
Ilikuwa ni mechi ngumu sana, watu walikuwa wanasema ni mechi ya maamuzi na mmeweza kupata alama tatu ambazo zimewapeleka tena kileleni. Kocha aliwaambia nini kuelekea katika mchezo mgumu dhidi ya Yanga, timu ambayo kwenye msimu huu mmekutana nao mara kadhaa na imeweza kuwafunga?
Kocha alituelekeza tu tukapambane, tusiwadharau, tukajitume tuweze kupata pointi 3 hivyo.
Binafsi wewe mwenyewe umejisikiaje sasa kuweza kuisaidia timu kuweza kupata alama tatu muhimu ambazo sasa hivi mpo kileleni na unaiona timu yako kwenda kuchukua au ubingwa?
Kwa mimi niseme ndio tunaweza kuchukua ubingwa na nafasi tulioipata hatuwezi kuiachia mpaka tunachukua kikombe cha ligi.
Ndio. Mimi nataka uniambie Winnie, ulijisikiaje mlipopoteza na Simba pale katika uwanja wenu na mkazidiwa sasa kwa alama moja, lakini leo mmekuja tena kurudi kileleni. Mlikuwa mnajisikiaje? Hali ya kambini ilikuwaje?
Hali ya kambini ilikuwa ni ya majonzi. Tuliumia sana kupoteza mchezo ule na tulitarajia ule mchezo tuweze kushinda ili tuweze kukaa juu tusiachie hata nafasi moja. Ila Mungu kablesi, tumeweza kujituma leo mchezo wetu, tumeweza kupata pointi 3 na hatuwezi kuachia nafasi hii tulioipata.
Wanasema mechi yenu
Wewe kama mchezaji ulikuwa ndani dakika 90, unazungumza vipi mchezo au unawaambia nini ambao wanasema?
Mimi binafsi yangu nasema mchezo haukuwa rahisi wala nini hivyo.
Shukrani Mama Frida. Tumai, mambo?
Poa.
Hongera kwanza kwa timu yako kuibuka na ushindi, kupata alama tatu muhimu katika mchezo mkubwa dhidi ya Young Prisons. Unajisikiaje binafsi na kwa niaba ya timu?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hizi point 3. Ni mechi ambayo ilikuwa mechi muhimu. Kwa hiyo of course lazima nijisikie vizuri kwa kupata hizo pointi 3. Zilikuwa ni pointi 3 muhimu sana kwetu na tumeweza kuzipata. Kwa hiyo nina furaha. Yeah.
Mechi hii ilikuwa ni mechi ngumu sana, ilikuwa ni mechi ya maamuzi. Watu wengi walikuwa wanaitizama sana. Kwa niaba ya wapinzani wenu ambao mnakuwa mnashindana nao point kwa maana Simba, lakini na watu wengine. Lakini tumeona mmeweza kupata alama tatu na kurejea kileleni. Nyinyi binafsi mchezo huu mlikuwa mnauchukuliaje? Mwalimu aliwaambiaje kuja kwenye huu mchezo kiufundi?
Yaani mpaka tunakuja kwenye mechi kila mchezaji alikuwa anajua kwamba mchezo ni wa muhimu. Hatutaki draw, hatutaki tufungwe, yani tulichokuwa tunahitaji ni pointi 3. Kwa hiyo kila mchezaji alivyoingia uwanjani alijua tunatafuta pointi 3, sio draw wala kufungwa. Yeah.
Uko katika pale kileleni kwenye orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu msimu huu na unakimbizwa na Gentrix Shikangwa. Zimesalia mechi mbili, tutarajie nini kutoka kwako binafsi?
Cha kutarajia zimebaki mechi mbili. Baada ya mechi mbili kitachojiri mtakiona. Yeah.
Pengine ni msimu wa namna gani kwako? Mara kadhaa umekuwa ukishindana, lakini safari hii matumaini ya kushinda yapo mpaka hivi sasa?
Msimu mzuri, mara zote nakuwa na msimu mzuri, lakini mara nyingi nakuwa niko wa pili. Yaani mara nyingi nakuwa wa pili, wa kwanza. Safari hii mpaka tulipofikia nimekuwa mimi wa kwanza. Kwa hiyo sijui Mwenyezi Mungu atabariki wapi, akibariki inshallah, kama kwangu sawa, kama kwake sawa.
Na nini siri ya ubora wako kuwa una maintain nafasi yako? Kwa sababu kama usipokuwa wa kwanza wa pili kwenye misimu takriban minne, maana ni jambo kubwa sana.
Mimi nafikiri ni kujitunza, nidhamu, hivyo tu. Mazoezi.
Yes, mimi nataka uniambie, mmekaa kileleni na mmemshusha Simba, na katika msimu huu tuseme timu ambayo imeweza kuwasumbua ni Simba kwa maana kuwafunga. Timu iliyobaki nadhani ni Gates pamoja na Fountain. Ni kusema kwamba ubingwa sasa ndo tayari upo mikononi mwenu?
Hapana, football haipo hivyo. Yaani hatujiamini, kikubwa tutapambana katika hizo mechi mbili zilizobaki tuweze kupata pointi hizo 6 ili tuweze kuwa mabingwa. Hatuwezi kusema sisi ni mabingwa kama Mashujaa sisi tulimfunga akaja akadraw na Simba. Unajua football inabadilika. Kwa hiyo hatuwadharau timu ambazo zimebaki. Tunachojua sisi tutapambana kuhakikisha tunapata hizo pointi 6 ili tuweze kuwa mabingwa. Yes.
Tutarajie kuona ligi ya mabingwa mwakani au kuanzia CECAFA na ligi ya mabingwa?
Tuseme inshallah.
Kila la heri.
Aya, asante.